Wakati wako wa kukumbukwa umefika. Nipate mtu atusomee kwa jina la Yesu. Tuanze na kitabu ya Waamuzi, Judges chapter number 13 verse 2 na 3. Judges, tusome tu tukiwa tumesimama namna hiyo. Tukimaliza kusoma tunakaa chini, nasema mawili matatu na tunaomba, tunaenda hiyo chapter ingine, tunaenda hiyo kurasa mwingine.
1, 2. Kitabu cha Waamuzi
Waamuzi,
13 mstari wa 2 inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
palikuwa na mtu wa Sora, Manoa, hakuzaa watoto.
Mstari wa 3, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, uzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume.
Mstari wa 3 na wa mwisho, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa uzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Enda katika kitabu ya Esteri, mlango wa 6 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu na wa 4.
Kitabu cha Esta fungu la 6
Esther fungu la 6.
mstari wa 1 inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi,
Inasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu ambacho ni cha maandiko ya taarifa,
akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai
Ikaonekana kuwa pameandikwa ya kwamba Mordekai
aliwachongea
aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao
Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango,
waliolinda mlango,
waliotaka kumtia mikononi mfalme
waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero.
Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani
Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiwa
au jaha gani Mordekai aliyofanyizwa kwa ajili ya hayo?
Kwa ajili ya hayo?
Watumwa wa mfalme
Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia,
waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa.
hakuna kitu ambacho kilifanyiwa.
Mfalme akasema, yupo nani mbehwani?
Mfalme akasema, Yuko nani behani?
Ikawa
Hamani
alikuwa ameingia katika hua
alikuwa ameingia katika hua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme,
wa nje wa nyumba ya mfalme, asema na mfalme, ili kumtundika
ili kumtundika Mordekai juu ya mti
Mordekai juu ya mti ule aliowekewa tayari,
ule aliowekewa tayari. Enda kitabu ya Zaburi, Zaburi 23 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi,
Waandaa meza. Hivyo tu ndio nataka kusikia.
Zaburi 23 mstari ni wa 5 Inasema, waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu,
Zaburi 23 mstari ni wa 5. Inasema, waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta
umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Rudia tena.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Waandaa meza mbele yangu,
Waandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Basi pata nafasi nzuri ukaweze kukaa chini kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa leo ni rahisi. Wakati wako wa kukumbukwa umefika.
Umesahaulika kwa muda, familia imekusahau, hata hakuna mtu anaweza kutafuta na simu kujua mahali huko. Majirani wamekusahau, marafiki wamekusahau, lakini nimekuja na habari njema kwako, kana kwamba wakati wako wa kukumbukwa umefika. Maandiko imetangulia kusema palikuwa na mtu ambaye aliishi mahali fulani akaitwa Manoa, naye alikuwa na mke, na yule mke wake hakuwa na mtoto, aliishi akiwa tasa. Lakini siku moja akawa katika shughuli zake za kawaida, akiwa kwenye shughuli, malaika wa Bwana akamtokea mahali pale, akamwambia, tazama sasa wewe utasa hauzai, lakini utachukua mimba, na sio mimba, utamzaa mwana wa kiume, utamletea Manoa mwana wa kiume. Haleluya. Tazama sasa huyu mama, maandiko inasema aliishi akiwa tasa. Mtu ambaye ni tasa ni mtu wa kudharauliwa. Mtu ambaye hana mtoto hawezi akamwambia mtoto wa mtu jambo. Hata wakati mwingine ukimtuma, kuna kitu kingine inaingiaga mama yake mzazi ndani, anasema basi huyu si atume wake, na anajua tu, ye mwenyewe anajua tu vile mambo inaendelea, anajua tu. Biblia inasema malaika akamtokea akiwa katika shughuli zake za kawaida, bila kujua kana kwamba siku yake ya kubarikiwa imefika. Nimekuja na habari njema. Inaweza kuwa wewe haukujua mambo itakuwa namna gani, ni kwa ajili ya jinsi maisha ni mazito. Nimetumwa nikueleze kana kwamba wakati wako wa kukumbukwa umefika, wakati wa kuinuliwa umefika, wakati wa kubadilishiwa jina umefika, wakati wa kupelekwa katika hali nyingine umefika. Haleluya. Biblia inasema palikuwa na mtu, imetangulia kusema hivyo, katika mji ule wa Sora. Alikuwa wa jamii ni mbai ya mwaiwa, mbai ya munube, si ndio? Mbai ya mwangangi, sinaenda namna hiyo. Yaani alikuwa wa jamii hiyo. Na siku zile wana wa Israeli walikuwa mateka katika mikono ya Wafilisti. Hata wao wasijue watatoka katika mikono ya Wafilisti namna gani, lakini katikati yao palikuwa na mtu ambaye hakiheshimika, naye alikuwa na mke, na mke wake angepata heshima kwa sababu yeye hakuzaa, hakuonekana na mtoto. Kwa hivyo yeye alitengwa na wazazi. Siku moja Mungu akataka kumtumia ambaye alidharauliwa. Ninataka niseme kana kwamba wale ambao walikudharau wataanza kukutafuta wewe, wataanza kutafuta namba yako ya simu, wataanza kukuulizia ulihamia wapi. Ni kwa sababu wakati wa kukumbukwa umefika. Yule mama azai na mume wake ametoka katika ile familia ambayo ni kidogo, yaani kidogo. Nafikiri walikuwa watu kama 5 ama 6 hivi. Najua kuna familia zingine unapatanga kila ni mzima ikikutana haiwezi maliza birika moja ya chai. Hata si kama yetu. Yetu inakuanga jina hata ni ngumu, inaitangwa Odhwana na Ogimbi. Si kama ni Ogimbi ama ni nini. Sisi tukikutana alafu tukutane na wale wengine, sababu tumetoka kwa wale wengine, sijui kama ndio mnasikia wanaitwa Njuri Ncheke. Tukiingiana na hao, sababu sisi wote ni kitu moja, my friend, tunakuwa wengi. Tunaweza hata tuka nominate MCA, hata MP, hata governor.
na tumpitishe achukue nafasi. Lakini yule jamaa ambaye anaitwa Manoa, maandiko inasema yeye alitoka katika familia ingine kidogo ya Hani. Na katika hiyo familia akawa ako na mke, na mke wake hazai. Kwa hivyo ina maana ile familia haiwezi endelea. Amen. Kama mimi nimezaliwa na Kanga, naye Kanga alizaliwa na Nkari, naye Nkari alizaliwa na Kaguaru, naye Kaguaru alizaliwa na Muntu wa Rwanda. Nimefika hapo. Nimefika hapo. Siwezi nikapita hapo. Lakini huyu Manoa alikuwa na mke, na mke wake hazai. Kwa hivyo kizazi chake kilikuwa kimekaa kama kimefika mwisho. Maandiko inasema ya kwamba na siku zile ndio wakati ambapo Waisraeli walikuwa mateka mikononi mwa Wafilisti miaka 40, na wakiwa pale hawakujua ni nani atakaye wasaidia. Ninataka nitangaze kwako wewe ambao unaona kana kwamba hauwezi, wewe ndiwe utakomboa. Ni wewe Mungu atakutumia. Kuna watu watasoma ni kwa ajili yako. Wewe ndio haukusoma, haukuendelea, lakini kuna wengine watapata elimu kupitia kwako. Ni kwa sababu Mungu anakuja kukukumbuka kwa njia ya kipekee. Maandiko imesema na siku moja huyu mama akatoka asubuhi akaenda kutafuta kuni. Na akiwa anatafuta kuni, naye mume wake ako malishoni, alikuwa analisha. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, tazama sasa wewe utasa hauzai na haukuzaa. Maandiko imesema tangu mwanzo wake hakuzaa. Unaweza kuwa kuna mwingine alizaa na akakaa akaacha, lakini huyu hakuzaa maisha yake yote. Biblia inasema akamwambia yule malaika, tazama wewe utasa na hauzai, lakini siku zako zimefika. Kuna mtu siku zake zimefika. Haijalishi umeishi katika utasa wa kupungukiwa katika siku ngapi, haijalishi umeishi katika utasa wa financial siku ngapi, haijalishi umetafuta kazi siku ngapi, lakini wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Wakati wako wa kupelekwa katika labor ward umefika. Ninasema utaitwa mama, utaitwa tajiri, utaitwa tajiri, utaitwa tajiri, utaitwa tajiri. Watu watakuona ukipita mbele yao, watu watakuona, watatamani waitanishwe na wewe. Kuna watu watakutamani. Kama saa hii kuna jamaa alikuwa anaishi Mathare, unaweza kuwa mumjui, lakini mimi namjua. Alikuwa anafanya kazi ya mikokoteni, alikuwa na mikokoteni yake mingi. Na siku moja akachelewa nje, akakutana na askari maofisa, wakamkamata, wakapeleka yeye Huruma police station, akafungiwa. Alipofungiwa, mimi sijui alituma ujumbe wapi, lakini ikifika kama saa 9 usiku, BBC, sio NTV, NTV ni bure, inafika tu hapa kwetu, sio KTN na sio Citizen. BBC ikatangaza kuna cousin ya Obama amefungiwa Huruma police station saa 9 ya usiku. Yes, wakati huyo bibi alikuwa anaitwa King'ori, akachukua simu akapigia OCS wa Huruma akiwa amelala. Nani huko ndani kwako? Kuna hata yeye ajui, sababu mtu alikuja usiku akaamuka saa 9 akaenda Akajaribu kuulizia ni nani hapa anaweza kuwa anajua Obama. Sababu hata yeye hajui ni nani. Kila mtu akanyamaza. Ni nani hapa anaweza kuwa cousin ya Obama? Kila mtu akanyamaza. Lakini katikati ya wao mmoja akamjua, akasema ni huyu. My friend anataka kuachiliwa naye hata hataki kuenda. Hataki. Anasema kuna vitu zingine zangu zilipotea, sijui nipatiwe kwanza. Mimi nakueleza kuna watu watataka kuitanishwa na wewe, ni kwa sababu heshima yako haitakuwa inatoshana na jinsi ambavyo wewe unavyofikiria, haitakuwa vile wewe unadhania. Ni kwa sababu Mungu anafungua tumbo lako, utaanza kuzaa, utazaa, hautazaa mtoto bali utazaa mkombozi, mtu ambaye atawakomboa wana wa Israeli kutoka kwa mateka. Area hiyo kulikuwa na wanawake wengi sana, na wote walikuwa na, wengine hata walikuwa na mimba, na wengine walikuwa wanapokea hata siku hiyo, na wengine walikuwa hata ndio wakati wamezaa, lakini malaika hakutembea kwao. Hakutembea kwao. Hakutembea kwao. Hakutembea kwao. Mimi ninasema kana kwamba wewe ndiwe Mungu amechagua, wewe ndiwe umechaguliwa, wewe ndiwe umechaguliwa na Bwana, wewe ndiwe umechaguliwa. Waisraeli wako mateka pale, ni watumwa. Hata Manoa ni mtumwa pale pia na mke wake, na wamekuwa wakiomba Mungu kwa muda, wakitaka kutoka katika hii mateka. Na labda kuna neno la unabii lilikuwa linasema kuna mtu atakuja awasaidie. Unajua kama saa hii hivi vile tunahitaji mambo mengi kwa kanisa hii ambayo inahitaji pesa, tunaomba Mungu sana atusaidie. Na maybe malaika ama nabii asimame aongee, aseme hapa ndio kutatoka mtu ambaye atajenga madhabahu haya. Sisi kama watu tutaanza kuangalia ni nani huyo anaweza. Hallelujah. Hallelujah. Hata mimi niko pale nitaanza kuangalia ni kama nani huyu, kwa sababu tukiangalia madhabahu hii inahitaji kama laki zingine kama 3 ama 4. Ni nani huyu? Na sisi kama watu tunaweza hapa anza hata kufikiria. Wengine watasema Ruto atakuja, wengine MP wa area hii, wengine tutatafuta Mike Sonko, wengine sijui tutafanya namna gani. Tutakuwa na mambo mengi ambayo tutafikiria, lakini kumbe Mungu ni wa kitofauti. Kumbe sio sisi, ni wewe Mungu anakutafuta akufikishie baraka zako. Maybe wana wa Israeli walikuwa wanaangalia ni nani ambaye anaonekana ako na mkono mkubwa. Huyu kwetu tunaitanga geshoka. Hii kitu inakuwa hapa geshoka. Unajua geshoka ni ile kitu iliangushwa na mwewe. Kwetu sasa ile kitu iliangushwa na mwewe ndio kwetu inaitangwa joka. Joka. Sasa wakati tumesema geshoka ni kitu hii ukubwa wake, hiyo ndio tunaangalia. Hata kama tunasema huyu mtu anaweza hii kazi, huyu mtu anaweza kuchimba hapa, tunaangalia kishoka na kifua, kama kweli ako na nguvu ya kuchimba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini Mungu angalii namna hiyo. Mungu angalii hivyo. Kumbe Mungu ni tofauti na mwanadamu. Kumbe Mungu ni tofauti na sisi. Kumbe Mungu ni tofauti na elimu yako. Kumbe Mungu ni tofauti na mawazo yako. Kumbe Mungu ni tofauti na mbaa yenu. Kumbe Mungu ni tofauti na fedha zako. Kumbe Mungu ni tofauti na hekima yako. Biblia inasema yule mwanamke ambaye alikuwa tasa na mume wake alikuwa ni mtu ametoka katika familia ya hali.
Ukifuatilia utapata hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kidogo sana katika Israeli. Ni wale watu maybe ni wawili ama watatu katika hiyo familia mzima. Na wakati Manoa ameleta mke na mke ambaye hazai. Sijui kama unaona mambo haya. Wakati wewe ulikuja Nairobi, kazi ambayo ulipata haiwezi kukutoshelezea mahitaji yako. Kuna mtu hapa anafanyaga kazi kuanzia date 1 mpaka 30, baba mchungaji, na yuko hapa. Lakini ukimwamkia tarehe 2 umwambie nionyeshe ngiri moja hivi nikuongeze na ingine, atakimbia bio. Atakimbia bio. Na sio kwamba mtu yule hafanyi kazi, anafanya kazi. Na sio kwamba haamuki mapema, anaamuka mapema. Na hakuna kitu ambacho kinafanyagwa na watu hafanyi. Mambo yote anafanya sawa sawa. Kumbe huyu Manoa mambo yote alifanya sawa sawa. Mke alitafuta sawa sawa, alitafuta urembo sawa sawa, aliangalia kila kitu ni sawa sawa, lakini mama yule alikuwa hazai. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi. Ninataka nitangaze kana kwamba kufinyilika kwako, Mungu ako na kusudi ya kuwasomesha wengine, kana kwamba kuna Mungu ambaye anaishi. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Elija, na ijulikane kwamba yuko. Unajua, kama unaweza toka tu nyumbani ukuja Nairobi, kampuni ambayo utauliza kazi siku ya kwanza, ukiingia tu namna hii, baba mchungaji Amos, mshahara inaanza ngiri 100 na kitu, nyumba unapewa free, unarudi unapewa gari, familia inaangaliwa. Wakati mwingine ukifika ulizwe na wewe ulitokea wapi, utaanza kusema ni vile nilisoma, ni vile mimi niko na makaratasi, ni vile mimi sasa nilisikia vile mwalimu alikuwa anasema. Kuna kazini yangu aliniambia namna hiyo siku moja, unajua wewe ulienda ukapanda juu ya mwembe na ukakatalia juu, lakini mimi nilisikia vile mwalimu alikuwa anasema, akiniambia ananivuruta sikio hata karibu kukata, na ni mrefu, anaongeza urefu mwingine. Kama yule mama angekuja na kuanza kuzaa, hakungejulikana kana kwamba Israeli kuna Mungu ambaye anaweza geuza. Mimi nasema hiyo kufinyilika kwako, oh, ndiyo kutalifanya jina la Mungu kutukuzwa kupitia hapo, maana wewe hautaendelea hivyo. Siku yako ya kukumbukwa imefika. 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 Sikiliza hapa. Katika siku za Esther, Esther nao walikuwa mateka. Esther walikuwa mateka. Siku za Esther. Ninasoma mstari wa mlango wa 6 mstari wa kwanza. Esther walikuwa mateka katika nchi ile. Na wakiwa mateka mahali pale, unajua wakati ambapo mtu ni mateka anaweza akafanya jambo lolote. Mtu akiwa mateka, hata kama ako na elimu, baba mchungaji, atafanya kazi ya nyumba. Atafanya kazi ya nyumba. Atafanya saba boy. Kazi ya kufuga mifugo huko nyumbani na kuvieka nyaki na kupea mifugo. Hizo kazi atafanya hata kama ako na elimu ya kiwango ya juu, ya chuo kikuu. Wachana na samsigi na sekondari, kile kingine kikuu. Kile ambacho watu huvaa kama malaika wakati wanakimalizia.
Kuna hiyo kama hiyo watu wanavaa kofia, wanavaa nguo ndefu na kuja na kufunika mpaka. Unajua wakati mwingine tulipokuwa tukiangalia picha za malaika tulikuwa tunaona kama wamefunikwa namna hiyo. Kwa hivyo ndio ninasema watu ambao wanafaa kama malaika. Mtu ambaye ni mateka anaweza akafanya jambo lolote maishani, mradi tu hapate kitu ya kukula. Ninataka kuzungumzia Mordekai, na nikisema hii ninasema siku yako ya kukumbukwa imefika. Hata kama umekuwa mateka, umekuwa mateka kiwango ya chini. Kuna mtu atapandishwa farasi hapa. Maandiko inasema siku zile palikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Mordekai. Naye alikuwa anafanya kazi ya kulinda lango la mfalme. Wangapi ambao wanaweza kuelewa hiyo ni kazi gani? Yeah? Kwa kimombo mombo ndio anaitangwa watchman. Watchman, mtu ambaye ana watch. Watchman. Lakini si siku hizi kuna watch woman. Hiyo Kiingereza inafaa ibadilishwe pia. Wakiandika waweke watchman na watch lady, good. Watch lady. Yule jamaa akawa watchman ama akawa mlinda lango katika nyumba la ufalme. Na siku zake za kazi yake, hii inaikiana na vile tuliambiwa tenda mema. Yeah. Tenda mema kadiri na vile ambavyo moyo wako inakuonyesha, fanya hivyo. Katikati ya masiku na katikati ya kazi yake kukatokea wanaume wawili, nao wakapanga njama ya kumuua ama kumteka mateka mfalme. Yule jamaa akafichua siri, akafichua ile siri, akawaambia security ile kubwa kubwa. Unajua kuna watu wanakaribiaga Uhuru pale, wale unaonaga wengine wanakuaga na suti na macho ya black. Ukimwangalia unaweza ona kama hakuoni. Au watu unajua akiwa ameangalia hivi, ameangalia na huku. My friend, usione kama ameangalia huku ufikiri sababu uko pande hii utaamuka. Jaribu. Jaribu elio na utaamini. Utaona matokeo. Akawaambia wale ambao wanakaribia kiongozi. Katika lugha ya mtaani tunasema kuchanuana. Akachanua mfalme. Mfalme akaelewa, haya, kumbe hapa kuna kitu mbaya inaendelea. Na hiyo historia ikapita. Kuna mtu hapa ambaye anaona ni kweli, mahali niko sifai kuwa hapo, ninafaa kuwa hapo mbele. Ninasema siku yako ndio hii, wakati wako wa kuenda hapo mbele ndio huu. Bwana amenituma nikwambie, Bwana amenituma nikwambie. Mambo ikasahaulika. Hata tunaweza linganisha na ile ya Kibaki na ndugu yake ule mwingine baba. Baba akapigia Kibaki debe na Kibaki akachukua mambo ya baba ikasahaulika. Na si miaka imeendaenda. Na miaka ikaendaenda. Ni kweli alifichua na alifanya jambo kubwa, lakini miaka ikaendaenda. Lakini maandiko inasema na usiku ule, katika mstari wa kwanza mlango wa 6, na usiku ule yule mfalme akakosa usingizi. Na siku ile usiku ule, siku hiyo ni wakati huu. Ni sasa. Na siku ile usiku ule yule mfalme akakosa usingizi, akakosa usingizi, akawa anageuka, anageuka. Na baba mchungaji, sijui kwa nini wakati mtu anageuka geuka ndio kuna kuwa na kuguni wengi.
Mnaona kama mimi Joshua, praise God. Unaona kama mimi kunguni zikawa mingi, anageuka, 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 anageuka. Dakika ya mwisho Mungu akamuongelesha, akamwambia basi na aletewe kitabu ambacho kimeandikwa mambo katika utawala wake. Na ujue kitabu kile kimeandikwa mambo mengi. Wewe unafikiri kalenda ya Uhuru ile notebook yake imeandikwa mambo kama mangapi? Mgeni alitembea kwake, kama juzi amekuwa France, imeandikwa na vile waliongea. Akaenda Serbia, imeandikwa na vile waliongea. Ikaandikwa na vile waliongea. Na ujue siku mingi zilikuwa zimesonga songa. Kwa hivyo hapa katikati kitabu iko na mambo mengi. Hata kuna mahali alienda vita akashinda, ikaandikwa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wakati wa Mungu ukifika haifanani na mwanadamu. Mwanadamu yoyote hafanani na Mungu. Wakati wa Mungu ukawa umefika katika mtumishi wake Mordekai, na wakati ule ndio naye Hamani amejipanga. Haleluya! Kuna mtu anasema hapa sasa watoto wanataka kwenda shule, sielewi. Ninasema hii ndio wakati Mungu amekupangia. Amen. Kuna mtu anasema hai, sasa nilikuwa nasema ndio nataka kumwaga mawe nijenge angalau hata kama nitafika tu hapo kwa rento na niwache. Yeah? Amepanga tu vizuri, lakini pande ingine kuna mambo mengine yanaendelea. Pande hii mfalme amekosa usingizi. Pande hii ama ni naye anatengeneza mahali Mordekai atamalizikia. Ninataka niseme katika mwisho wako, hapo ndio mwanzo. Hapo ndipo mwanzo wa baraka zako, mahali ambapo wewe umefika katika ukingo, hapo ndipo umeanzana na Mungu vizuri. Ukisoma hiyo maandiko utaona ama ni naye alienda kwa marafiki wake. Kila mtu anakuwa na marafiki, hata Setani ako na marafiki yake, na wale marafiki wake nao wakataka kumwambia mambo ambayo itamfurahisha. Wakaanza kumchorea, wakaanza kumpa michoro vile ambavyo yeye na yeye atafanya ili apate kibali zaidi. Naye kwa sababu alikuwa anaudhika sana na Mordekai, mtu ambaye yeye aliona anafaa kuondosha, wa kwanza ni Mordekai, na baada ingine naye mfalme amekosa usingizi. Lo, kama zekarubukuza. Wengine walisema mkitupa na sisi sijui kama walitupa ama walifanya aje. Haleluya. Ibinda niyo hii. Nataka uone haya maneno mawili. Mimi nikumaliza na maliza. Maneno mangapi? Pande hii mfalme amekosa usingizi, akulala, kuguni ndio hao wamemkula usiku yote, anageuka akigeuka. Pande hii ingine naye Hamani hakulala, akipanga mabaya. Ninasema kana kwamba wanaokupangia mabaya wamechelewa. Waambie wamechelewa. Wamechelewa. Yule ambaye anasema uondolewe kazini amechelewa. Yule ambaye anasema kana kwamba ufunge biashara yako amechelewa. Yule ambaye analeta magonjwa kwako amechelewa. Hiyo Asubuhi tu mfalme akasema leteni kile kitabu. Ikiletwa, Hamani naye akakuja. Mimi ninasema hii ijulikane kwako kana kwamba wakati ambapo unaendesha gari lako maadui wako wakuone na macho. Mungu asiwaondoe, Mungu asiwaondoe, wakuone wewe. Kuna mwimbaji hata aliimba kitabu akasema ombea adui yako hizi siku mingi ili wewe unapobarikiwa. Haleluya. Mordekai, Hamani akaingia katika nyumba ya mfalme, akakalishwa katika nyumba ya kugojea. Maadui wako hawataruhusiwa kujua kesho yako itakuwa namna gani. Maadui wako hawataruhusiwa, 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 hawataruhusiwa kujua kesho yako iko namna gani. Wakati kitabu kinasomwa, Hamani yako nje, yako katika nyumba ya kugoja. Huyu ndio Mungu ambaye tunamtumainia. Akiwa pale kitabu imeletwa. Fungu ambalo lilifunguliwa la kwanza limeandikwa habari ya Mordekai. Taraone. Hii ndiyo jina yako inafunguliwa. Malaika anaifungua mahali ambapo baraka zinaachiliwa. Ninasikia jina ya mtu hapa ikitajwa pale, inatajwa. Kitabu ikasomwa. Mordekai ambaye anakaa katika mlango wako, mlinzi pale, kuna siku alikusaidia majamaa wawili wakiwa wamepanga wakumalize. Akaruka juu akauliza, kai, na huyo mtu ako wapi? Akaambiwa bado yuko katika lango. Kuna watu ambao wamezuiliwa, wamezuiliwa kidogo tu, kidogo tu. Elimu wako nayo, kazi wamepata, lakini mshahara imepunguzwa. Imepunguzwa tu. Shetani ameikalia, amekalia pale. Huyu Hamani amekalia hapo, amezuia. Hamani amezuia hii mshahara. Kuna mtu anafanya biashara na watu wengi sana wameinuka kupitia ile biashara, lakini yeye ameifanya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, ameenda kalenda kama 6 na hatoki mahali yuko. Nyumba ni ile tu aliishi. Ni landlord tu anaongezaga 200 baada ya mwaka, na hiyo 200 inamsumbua. Hamani amekalia. Ninaona mfalme akikosa usingizi ni kwa ajili yako. Akauliza yuko wapi mtu huyo? Wandani wake wakamwambia mtu huyo bado wako katika ile ngeti. Maandiko pale inauliza alifanyiwa jambo gani huyo mtu na ni zawadi gani alipewa akiwa hapo? Kwa sababu Hamani alikuwa ni mmoja wa advisor wake, wale ambao wanatoaga ushauri katika ikulu ya rais. Wasemaji. Mfalme akauliza basi na hapa kuna yule kuna msemaji, kuna mmoja. Sema amen. Sema amen. Lakini kitabu ikisomwa alizuiliwa nje. Hakujua. Mimi nataka niseme kwako kana kwamba huyu ambaye anaweka vitina kazini hatajua siku yako ya promotion ikifika. Hatajua. Hatajua. Mungu atamzuilia. Hata barua itapita kwake asome, hataona jina yako. Mtu aseme amen. Maandiko inasema hivi, Mfalme akasema, akaambiwa na wadani wake, yuko hapa nje Haman. Ako hapa. Ako wapi? Akasema, akaambiwa ako hapa reception. Akasema basi mupiseni akuje. Akaingia. Akainama. Akasema mfalme uishi milele. Mfalme akasema ndio. Kumaliza hivyo, unajua yeye ako na ratiba yake yenye ameandika juu ya Mordekai. Kuna vitu zake ameandika. Ninasema zile vitu zimeandikwa na mapepo, hawataruhusiwa kuzisoma, hawatasoma, hawatasoma, hawatazipeleka. Hiyo jina yako haitasemwa kuzimu. Jina yako haitatajwa kuzimu, haitatajwa. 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 Ako na ukurasa wake na amehusika. Lakini already ukurasa umefanya nini? Umesomwa. Mfalme uishie milele. Unajua inataka. Akasema naam, niko hapa. Akienda kusoma akamwambia naam. Ngoja. Nataka nikuulize swali. Hii mambo ni katika siri ya Bwana. Hii ni katika siri ndani ya kiroho. Nataka nikuulize swali. Mtu ambaye amefanya mema na akakuwa mwaminifu kwa mfalme, mtu kama huyo anatakiwa aje? Haleluya! Anatakiwa aje? Ameulizwa swali, akarudisha ukurasa wake ndani. Akasema sasa unajua hata siku yangu imefanya nini? Imefika. Ninataka nitangaze, wataona kama ni siku yao. Haitakuwa siku yao, itakuwa ni siku yako. Haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, haitakuwa kwao, itakuwa ni siku yako. Hapo si ndio mtu anatengeneza koti. Yeah? Anatengeneza koti sasa. Akasema sasa inafaa kuanza hivi. Ile mavazi wewe huwa unavaa wakati ambapo unaenda kutoa hotuba ya maana. Mtu kama huyo anavaa kuitwa, sio yeye avae, havalishwe.
Avalishwe hiyo.
Amen. Akarudi akaona imebaki ingine. Haijatosha. Na mtu huyo achukuliwe farasi ile yako nyeupe, ile ya kifalme, na iwekwe crown, iwekwe logo hapa mbele ya president, iwekwe hiyo logo hapo mbele, na asipande yeye, apandishwe na watu wako wale ambao wanapigaga saluti kwa ajili yako, wale ambao huwa wanakuangalia wakiwa wamevalia macho ya black. Alafu asunguzwe hii mji wote. Watu wote wamuone. Akaulizwa umemaliza? Akasema ndio. Akasema basi, mfalme akamwambia basi, yule jamaa anakaa katika lango, yule ambaye unatakanga kuinamilie. Unajua Hamani hakumchukia Mordekai juu ya jambo lingine, alitaka Mordekai awe anamuinamia. Akiona anapita anainama, akiona anapita anainama. Lakini Mordekai akagundua yuko Mungu, yuko Mungu anayeishi. Ni kweli wewe uko na fedha zako, hautanunua wokovu wa maisha yangu, sitabadilika. Ni kwa sababu ya fedha zako uko na heshima, sitabadilika. Niangalie heshima yako, niko na Mungu wangu wa kuinamilia. Haleluya. Mordekai hajawahi kumtukana Hamani. Hapana. Hajawahi. Lakini kitu moja tu, Hamani anataka akiona Mordekai, akiona Hamani, Hamani akipita ndio. Kuna watu ambao shetani amewafunga Ili waishi wakimuinamilia, wakimuombaomba. Kuna watu ambao wamezuiliwa ili waishi wakitajaga mtu fulani tu, kama huyo hajafika hii katika hii boma, hata sikukuu hakuna. Mimi nasema hiyo sikukuu ni yako. Hiyo sikukuu wewe ndiwe utaipeana. Pokea hii. Umezuiliwa tu. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka niseme siku yako imefika. Wewe ni Bwana wa mabwana, umewasangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Bwana wa mabwana, umewasangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Oh, hakuna, hakuna aliye, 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 hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu aliye kama huyu Mungu wetu. Hakuna Mungu aliye kama yeye huyo Mungu wa Mordekai. Wakati Hamani amepanga mipango na imekamilika, kumbe Mungu atamtumia adui yako, ndiye atakaye kuinua, ndiye atakaye kuletea habari njema kana kwamba wewe umebarikiwa. Hata watu ambao walisomea mfalme ukurasa, Mungu hakutaka wajue kana kwamba kuna kitu kubwa Mordekai atafanyiwa. Lakini Mungu alimleta adui yake Hamani. Adui yako ndiyo atakayesema vile utakuwa kesho. Atajaribu kuweka mabaya, yanabadilika, anapata ni mema. Maandiko katika Zaburi, huyu ni Daudi. Ukisoma pale ukurasa wa kwanza unasema Bwana ni mchungaji wangu, sina kitu naweza kosa. Anafanyaga mimi ninatembea katika mahali pazuri, katika maji, pahali pametulia. Lakini akienda pale chini mstari wa 5 anasema waandaa. Mimi nasema Mungu akuandalie meza. Watu wa Mungu, Mungu awaandalie meza zenu. Meza zenu ziandaliwe, zisiandaliwe huko, ziandaliwe mbele ya watesi wenu, ziandaliwe mbele ya maadui wenu, ziandaliwe mbele ya wale ambao wanawadharau. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Unajua huyu ni Hamani. Huyu ni Hamani. Na huyu ni Mordekai. Huyu naye ni Manoa. Na huyu ni mke wake ni tasa. Na familia yao ni dogo. Na watu wote wameiba wimbo, huyo ni tasa. Hata malaika akikuja anamwambia wewe utasa. Hauzai. Si kuna mtu hapa hata kukipangwa nyumbani, kila mtu akuje na ngiri giri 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 ama bilibili, hawezi pigiwa simu ya nini? Ya nini hiyo simu? Hakuna haja ya kupoteza. Hakuna haja hiyo ni waste of time. Waste of time. Mimi nasema, oh, kwao itakuwa ni kupoteza muda, lakini kesho watakutafuta, watakuja kukutafuta, wajue mahali unaishi. Maana Mungu atakupandisha farasi. Nani anaamini kama mimi? Unajua mimi naamini nitaanguka kwetu siku moja na ndege. Mimi naamini hivyo, siku moja nitaenda pale Wilson Airport nilipe baba mchungaji, iende ianguke kwa hiyo shule ambayo nilisomea, na nitakuwa nimejipanga. Nikianguka tu gari imeningoja, Nikishuka na ingia gari. Hiyo ni jambo linawezekana kwa Bwana. Kwa mwanadamu haliwezekani, kwako na mawazo yako haliwezekani, lakini kwa Mungu aliye juu linawezekana. Kama ungemuuliza Mordekai, wewe siku moja tu hata utakaribia huyo mfalme, angesema haya bana.
Karibia tu.
Hey, wale watu wa wanamlinda wanakuwa wakali sana, huwezi sogea hapo. Lakini siku yake ikafika. Angalia, Hamani anatoa hotuba, anasema ile vitu itafanyika, anafikiria ni yeye. Anaona sasa ni mtu gani mwingine? Kumbe Mungu atazuilia adui yako kujua. Hatajua siku ya baraka yako, hatajua, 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 hatagundua umebarikiwa. Yeye anatoa ratiba, anajigawia. Kama saa hii ukiulizwa ule mtu mzuri sana hata katika madhabahu hii anafaa kufanyiwa nini? Unaangalia unaona si ni mimi, hakuna mtu mwingine, hakuna. Ukiangalia mambo yote umequalify. Kama ni kukuja kwa mfalme unakuja mapema, kila kitu unafanya vile inafaa. Unasema huyo mtu anafaa afanye hivi. Huku Mowlem akuwe na ploti 10, Huruma awe na 10, pale town center awe na kama 3. Ukimaliza uambiwe sasa unajua Cyrus? Cyrus unamjua? Maandiko inasema siku hiyo Mordekai akaenda nyumbani kwake akiwa amekaa kama amenyeshewa. Ninasema maadui mtanyeshewa, maadui mtanyeshewa, maadui mtanyeshewa, maadui watanyeshewa, watanyeshewa. Wakati ambapo unabarikiwa hawatahisi baridi. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu. Waandaa meza, waandaa meza mbele ya watesi wangu. Waandaa meza. Unaandaa meza, unaandaa meza. Simama na miguu yako. Unaandaa meza. Bwana unaandaa. Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Huyu ni Hamani ambaye anataka Mordekai aishe. Na huyo Hamani ndiye atakayesema vile Mordekai atainuliwa. Bwana uandaa meza. Bwana uandaa meza. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu. Bwana uandaa meza. Nataka niseme wakati wa kubarikiwa kwako umefika. Siku zako za kubarikiwa zimefika. Wakati wa baraka zako umefika. Inua mikono yako juu, umwambie Bwana, wakati huu ndio wakati wangu. Imepita kipindi ya muda mrefu, nimeishi katika lango, nimekuwa mlinzi pale, nimekuwa wa kudharauliwa, lakini wakati huu ndio wakati wangu. Ninasema hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wako. Wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Wakati wako wa kusimama umefika. Wakati wako, wakati huu ni wakati wako. Wewe ni Bwana wa mabwana, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Bwana wa mabwana, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Hakuna, hakuna, hakuna aliye, hakuna, hakuna, Hakuna aliye. Wewe ni Bwana wa mabwana, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu, hakuna aliye